So guys, sijui kama nyinyi mnaona hiyo viewing at Mamboleo. Hapo ukiblink hauoni mwili. Ukiblink hauoni kitu, inataka upite hivi kwa sababu mbio yenye wanapelekwa. Kuna jamaa amejaribu kukaa hapo ati kupiga salute, amefurutanishwa guy. Hakinyi watu au maKDF wako hapo si watu wazuri. Hapo ukipita jaribu kufanya hivi, haki unatoka hivyo, Roma nunge nunge kama hujaona kitu. Hiyo nataka upite hivi, hata upepo ikikuingia tu uko hivi ndio uone. Anyway, may his soul rest in peace. Tuwe kama mpaka mamangu akaniambia ati ai, hii mwili imesumbuliwa sana. Ati hapa haikai mochari. Asubuhi inaamka kama mtu ako kazi, asubuhi jioni, asubuhi jioni. May his soul rest in peace. Oh, Baba, you are loved. That is something I can attest. You were loved.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini.
Murkomen ndio ule. Murkomen nisaidie 100 niweke data. Mimi sitaki pesa mingi. Mheshimiwa Murkomen na amevaa tight bwana. Kwani hawa kale naye kuvaa ni shida. Bwana Murkomen amevaa pencil na ni mheshimiwa. Hata si mheshimiwa ni minister. Bwana wakale mnatuangusha. All minister anavaa tight. Si ndio ule? Anaenda kuambia watu wa.
Kenyans are asking that the country's name be changed to Raila Odinga. That is how good this man is. I don't know if politicians are blind. Most politicians will not see this thing now. This is what happens when you are good to the people. This is what happens when the people love you. When you are not manipulative. When you are not only interested in what will favor you. This is what happens when you put the people's interest at heart. Kenyans are asking that the country should be renamed after Raila Odinga. That is how good, that is how wonderful this man is. That is, you can see the extent where people love him. Kenyans are mourning. Kenyans are crying. If you're a politician out there, ask yourself, if I should die today, if I should pass on today, will these people mourn me? Will they be sad that I passed on? Some of you don't know that people are watching, people are seeing. Anything you are doing, people are watching you. People know when you have them at heart. People know when you love them and genuinely want to do things for them. The people are not blind. The people are wise. They are not blind. They are not foolish. If you're a wicked politician and you die, nobody's going to mourn you. Nobody's going to shed a tear for you. They will thank God. They will be like, oh God, thank you for taking this wicked man away. So it is good to be good. Since yesterday, Kenyans are not breathing fine. Kenyans are not happy at all because of one man.
Two names, Tundu Lissu, Kizza Besigye. Tundu Lissu in court anauliza his guys, his boys, munaenda mazishi ya Raila? Then the boys were like, sijui tunapanga. Akamwambia, no, you have to. Munaenda Bondo, you have to. This is a man who's charged for treason, but all he's thinking about ni Raila. Tuvuke boda huku kwengine, Kizza Besigye. Kizza Besigye told them, mimi mkiniachilia niende mazishi, after that mniue, I will die in peace. I will die in peace. Who is this Raila? And the songs that are dedicated to him? Ni mimi niliona Chris Brown. Yo. Anyway, the cyber crime law, we reject. We have a date with destiny. One time.
Kuna huyu mzee fulani anajiita Marco Sinde. Marco Sinde anasema kesho siku yenye Raila anaenda kuzikwa, ikifika saa 4 asubuhi, anasema Raila anaenda kufufuka na Raila atazikwa. Na cha maajabu, Marco Sinde anasema si Raila peke yake anaenda kufufuka kesho, atafufuka na mapresident wote.
That is akina Jomo Kenyatta, Kibaki, Moi. Anasema mpaka JM Kariuki anaenda kukam, anasema mpaka Tom Mboya bana anaenda kufufuka. I mean hiyo kesho saa 4. So yeye anasema uongeanga na Yesu direct na ni Yesu amemtuma akuja ambia watu hivyo bana. Anasema Raila atazikwa kesho. Ikifika saa 4 tu hivi mnaenda kuona Raila anafufuka na atafufuka akiwa mdogo 30 years ago. We, yani bana hapa Kenya kuna mtu mwenye anaongeanga na Yesu direct, si ndio? Yani mpaka anamtuma manzi. Alafu tukae hivi bana tudhani ni jokes. Ifike kesho saa 4 uone mapresidents wote wenye walikufa amekam mpaka Raila bana ashindwe kuzikwa afufuke manzi. Hiyo kitu inaweza bamba vibaya sana bana. Juu wenyewe you never know, maybe ametumwa manzi. You never know by the way. Unajua kuna watu wanakuanga powerful, very powerful, lakini ogopa wa Kenya. Na ndio maana nasemanga wa Kenya hukuanga breed ingine. Imagine Kenya is the only country yenye Mungu anaongea na mtu one on one, direct face to face, na mtume bana deliver message kama hii. Ushaisikia wapi? Kwa nchi gani? Mimi nangoja tu Sunday nione miujiza.
Anajifanya sasa haoni baba amenyamaza. Kwa nini?
Nani huyo?
Bishop Dr. Owuor si alifufua mtu na anaenda nini? Anaenda kwa sessions akisema nimefufuliwa. Alikuwa anaongea. So Bishop Dr. Owuor akafufue baba.
Raila Amolo Odinga ni enigma, sio actor. You cannot say baba ati afufuke. Bwana, we should accept. Let's come to terms with the demise of our father, Baba Raila Amolo Odinga. Let the man rest. Ameumaliza mwendo jamani. Alafu mtulie, kila mmoja atakufa. Maana imeandikwa kwenye vitabu kwamba yes, it is true.
Lazima itaonja mauti.
Yes. Kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Mtulie, kila mmoja kwa wakati wake. Sasa ni wakati wa baba, kesho itakuwa wakati wa bili, kesho kutwa mtu mwingine. Mimi niache jamani, bado sijakuwa tayari.
Kesho kutwa mwache kuleta mchezo kwa matanga jamani. Ni nini?
Sisi mchezo gani?
Mchezo gani sasa?
Mnacheka cheka.
Ah? Tunafurahia, we are living, celebrating, yeah, for the life well lived.
Tunaomboleza na kucelebrate life ya baba. Unajua si kila mmoja atakuwa na huzuni. Tumelia nyumbani kwetu siku mbili mfululizo. Sasa hizi ni wakati wa kucome to terms with the demise of baba. Sasa mtulie, kila mmoja atakufa. Ni ukweli. By the way, unajua mbona watu wanaogopa kifo?
Ndio, kila mmoja atakufa.
Everyone will die. Imeandikwa katika vitabu takatifu kwamba kila mmoja atafariki.
Your time will come.
Kwa hiyo mtulie, kila mmoja kwa wakati wake.
Unaona mwingine anacheza tu na mastima hapa.
Majamaa, nasema mkijua sasa kuna 8 bulls zimetolewa na viongozi wa Rift Valley, zinafaa kwenda wapi? Huko Bondo mjamaa, kusaidia kumourn na kucelebrate Raila. Wale jamaa wanapenda kwenda kwa Mangata kunyam, mimi nakwambia sasa kuna form. Form mnapelekewa form jamaa, huko itakuwa tu ni manyarges nyarges, jamaa tu utakuwa kiminya kuminya. Na bado hesabu zile zinapelekwa na wajamaa wa area Nyanza mjamaa. Hiyo area erao itaka kama zizi ya ng'ombe, juma ng'ombe zitaka kuja hiyo maeria mjamaa. Bulanda.
Kwa jina mimi naitwa Mark Osinde, Markosindi. Ujumbe nimekuja naye katika sehemu hii, Kristo mwenyewe alikuja kama mwishi, anatumanga mimi kila siku, hata mbele nchi zingine mimi naendanga, na leo amemwambia mimi ujumbe ambaye nimelete, Raila atasikwa. Tena narudia, Raila atasikwa, atamuka na hata wale waliokufa atafufuka moja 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 moja. Hivyo ndio watu tajua kweli maandiko ni ukweli, ndio watu tajua wao uhubiri wamepita Yesu namna gani. Hao ni watafuta pesa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nitaongea siku ya Jumapili.
Kina nani watafufuka pamoja na Raila?
Ai, nimekisasema Raila ata baba yake na Fidel Tom Mboya Urukudio Makasembo, Jomo Kenyatta, unasikia Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki, JM Kariuki.
Watafufuka lini?
Jumapili watu taona ile ajabu bado jaonekana. Ndio sababu nimekuja, ndio watu tajua Yesu ndio Bwana, ndio Mungu. Hiyo jumbe yote mimi naleta, sio mimi, nimetumwa na watu wa Kenya. Wanachukua maneno yangu na wanasoma internet na wanachukua. Hii ndio kweli imetokea. Na wewe vile umesika, wewe pia mali popote sema Kristo, nimepokea wewe Mungu wangu, nione ufalme wako.
Sasa wakati atafufuka atafanya nini na wale watu wengine?
Yani ndio ujumbe, hatarudi kwa masisi tena. Unasikia Biblia nasema kuna wengine watafufuka moja moja, ndio nitakuja na ufalme wangu hapo. Hakuna mhubiri nasema, hata mapasta tena. Imeandikwa Kuna wale wengine hatagusa kifo, hakuna mwingine. Kifo ndio njia, kifo ndio njia. Ndio sababu Bwana ametuma mimi.
Sasa huyu bwana ambaye amekutuma, alikutuma kwa njia gani? Ulizungumza naye?
Yani hata saa hii mimi naongea na wewe, yeye iko hapa.